Jina naitwa Lieutenant Commander Amina Haidat Shabani, natokea Zanzibar, natokea katika kikosi cha KMKM, kikosi cha kuzuia magendo Zanzibar. Kwanza namshukuru afande wetu Komodo Hassan Azana Hassan Msingiri kwa kutuleta hapa katika mafunzo ya TPHPA kwa kuja kujifunza zaidi, kujua viuatilifu feki vipi na vipi vinostahiki, kwa sababu sisi ni kikosi cha kuzuia magendo, tutapata kutambua zaidi kipi kimeletwa ndani ya magendo ambacho hakitakiwi. Kwa hiyo tunaweza tukakamata kufikisha ndani ya sheria. Alafu pia tumekuja kwa sababu ya kufanya mafunzo ya fumigation, kujua viuatilifu va kila design yani. Ndo malengo na madhumuni yetu, kupeleka kampuni yetu mbele ya Cleaning and Fumigation KMKM Company. Ujumbe nilionao, waje kama tulivyokuja sisi kupata mafunzo, na wao waendelee kuja, kazi iendelee.
Kwa majina naitwa Sub Lieutenant Isa Merisa, natokea kikosi maalum cha kuzuia magendo KMKM Zanzibar. Tumekuja kwenye mafunzo haya hapa Arusha ya TPHPA kwa sababu mkuu wetu wa KMKM ameona haja tuje kujifunza, kwa sababu sisi tunakamata magendo. Once tunapata magendo tujue kwamba hivi viuatilifu ni feki na hivi ni original. Kwa hiyo visiingie Zanzibar. Kwa hiyo inawezekana kuna wenzetu wanavikamata alafu vinaletwa makao makuu. Kwa hiyo tutaitwa sisi kuvitambua hivi feki au sio feki. Kama ni feki basi sheria itafuata mkondo wake. Wetu Komodo Azana Hassan Msingiri yuko makini katika nyanja hii ya kuzuia magendo, ndio maana ameamua kutuleta huku. Hivyo basi tunawaambia wale wote wanaoingiza viuatilifu feki wakae mkao wa kula, tupo tayari kupambana nao muda wowote, wakati wowote.